Siku moja tu baada ya maandamano yaliyofanyika jana katika sehemu tofauti tofauti za taifa la Kenya, lakini tuliona katika kaunti ya Nairobi ndo mambo yalikuwa yamesimama kabisa. Ndani ya studio tuko naye Daktari Kasipul ambaye tunajua ni mmoja wa wachanganuzi wa masuala ya kisiasa, na vile vile pia tumebahatika kumpata Secretary General wa chama cha UDA Cleophas Malala, yuko nasi ndani ya studio, tukawa tunazungumza nao mpaka mida saa 3 pale kuangazia mawili matatu. Nafikiri tutaanza na daktari. Daktari, habari ya asubuhi?
Mzuri sana, Mungu anasaidia.
Kwema, sio?
Kwema mwanangu.
Kabisa, karibu sana. Karibu sana pia SG ndani ya studio zetu asubuhi ya leo.
Asante sana Solomon.
Karibu sana. Kwema?
Naam, si tuko salama, tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Okay.
Asante.
Jana ulikwenda kazini, sio?
Jana ilikuwa siku ya kazi na sisi tu ni ile ambayo nilighadhabishwa nayo kidogo ni kwamba niliona kwamba ile opposition ambaye ilikuwa inafanya maandamano jana kidogo hawakuwa genuine na ile maandamano ambayo walisema.
Ehe.
Kwanza walisema kwamba wangependa kupresent petition kwa rais, na sisi tukasema sawa, tunawapatia ruhusa muandamane, mtupatie ile mawazo yenyu, ile ambao mnaona kwamba tunaweza regesha aje bei ya vyakula chini, tunaweza aje endesha serikali, kwa sababu si ni serikali ambayo ni serikali tunasikia kila mtu, na tulikuwa tayari kupokea ile petition kutoka kwao, lakini ukiangalia hakuna petition hata moja walileta, hakuna hata proposal hata moja walisema sisi tunapendekeza hivi bei ya maisha irudi chini.
Naam.
Kazi yao ilikuwa kufanya maandamano na nikifikiri wanataka tu kuleta fujo because they like thriving in war. Walete fujo ndio waitwe wakuje waitwe Ikulu, labda wakuwe na handshake. Lakini sisi tunasema sasa hivi sio masaa ya kuleta handshake. Sasa hivi ni wakati wa kufanyia Wakenya kazi. So kama uko na mawazo yoyote kama Mkenya wa kawaida ungependa na unadhani kwamba inaweza saidia serikali yetu, tunasema tunakaribisha mawazo kama hayo so that tusaidie Wakenya.
Okay.
Wakenya wanaumia. Ni ukweli bei ya unga iko juu, lakini hii bei ya unga haikuwa juu kutoka juzi. Hii bei ya unga imekuwa juu tangu zile enzi za Uhuru Kenyatta na Raila Odinga. Na kitu ambayo inanishangaza ni kwamba wakati unga ilikuwa shilingi 230, hawa watu wa opposition hawakuandamana. Saa hii unga imerudi 180 shillings, wanaandamana kama iko 180. Tunawauliza kwa nini wanaandamana kama bei ya unga tunajaribu kushukisha. Na uliona vizuri sana rais wetu aliingia katika mamlaka kama bei ya mbolea iko 7500. Sasa hivi rais amepunguza bei ya mbolea to 3500. Hii ni one of the things ambazo tunajaribu kuweka in place kuhakikisha kwamba baada ya sisi kufanya hizi vitu zote bei ya chakula itarudi chini.
Okay.
Mumeona tumetoka katika kiangaza ambayo tumekuwa na drought kali sana, tumekuwa na upungufu wa chakula kwa sababu ya kiangaza. Na mvua imeanza kunyesha juzi siku tatu. Hii ndio wakati ambapo kama wewe ni kiongozi ambaye unajiamini na kiongozi ambaye unatakia watu wako mema, inafaa uambie watu wako ukitaka bei ya chakula irudi chini, sasa ndio wakati wa kwenda kwa mashamba na kuambia vijana waende wapande, so that baada ya miezi 6 ama 7 ama 9 tunapata mavuno ambayo itafanya bei ya chakula irudi chini. Lakini wakati ambapo mvua inarudi, inafaa watu waende shambani, wewe unachukua watu unawapeleka kwenye streets, waanze kupigana mawe, waanze kuharibu biashara za watu, unaregesha uchumi wetu chini. Sisi tungependa kuambia Raila Odinga kwamba aache fujo.
Okay.
Wakenya hawapendi fujo. Unaharibu mali ya watu, unachoma biashara za watu, umeona vile barabara zinaharibika. Tafadhali Raila, Wakenya wanataka maendeleo, patia rais wetu nafasi afanye kazi yake. Ameingia kwa serikali juzi tu.
Nafasi ya muda gani, Secretary General? Manake tunajua kwamba wakati wa kampeni ahadi zilikuwa nyingi sana. Tunaangalia hivi sasa tumemaliza miezi kadhaa baada ya kwenda katika debe, wakaweza kuapishwa Rais Dr. William Ruto, lakini kila siku ni ahadi, ni ahadi, ni ahadi.
Ni hapana, lakini inafaa ujue kwamba sisi tumekuwa katika serikali kwa miezi 6 peke yake.
Na.
Hizi miezi 6 tuna implement budget ambaye hata sio budget yetu. Hii budget ambayo inaimplementiwa saa hii ni budget ambayo iliundwa na Uhuru Kenyatta na Raila Odinga. Hatujaanza hata kuimplement budget yetu.
Okay.
Tuko na Wakenya walitupatia mamlaka ya miaka 5. Watupatie nafasi, tuwe na mipangilio. Hauwezi ingia kwa serikali leo na ubadilishe kila kitu. Na ni vizuri Wakenya wajue kwamba vile tuliingia katika serikali tulipata only 99 million katika akaunti za serikali.
Aha.
Hakukuwa na shilingi hata moja. Hao majamaa walikuwa wamefyonza serikali yote. Unakumbuka walikuwa wamechukua pesa zote, na ndiposa uliona ile siku kwamba kwa madakika 26 waliweza iba bilioni 15. Kama hiyo pesa bilioni 15 ambayo waliiba ingeenda kwa chakula, sasa hivi hatungekuwa tunaandamana maneno ya chakula. Mimi ningependa kuambia Wakenya, tafadhali patieni rais nafasi afanye kazi yake. Ameanza, mumeona ameanza kuleta mambo ya housing project ambayo inaajiri vijana. The only way, serikali haiwezi kupatia kila kitu bure, ni lazima iweke mipangilio ambayo inaenda kustimulate economy yetu so that vijana wetu wapate ajira, that pesa ianze kufika katika mifuko za watu. Lakini ukiandamana, umesimamisha kazi siku nzima. Jana Nairobi siku nzima watu waliogopa kwenda kazini kwa sababu ya maandamano, na tena unatuambia ati kila wiki utakuwa unaandamana. Sasa wewe nia yako ni kusimamisha biashara kila wiki. Wewe kusimamisha biashara inasaidia aje mwananchi wa chini?
Okay. Lakini inasemekana pia vile vile SG ya kwamba wakati ambapo mlikuwa mmeingia muda wa siku kadhaa hivi, bilioni pia ziliweza kutumika kupitia katika ofisi ya naibu rais pamoja pia na ofisi ya rais kununua magari, kununua sijui nini, furniture, billions of shillings.
Sio hivyo.
Okay.
Ukiangalia, najua saa zingine pia media nyinyi mnapeana misinformation.
Okay.
Ile 1.5 billion ambayo ilitoka iliwekwa ile siku ya kuapishwa, ikiwekwa katika accounts za deputy president. Mnajua vizuri sana ile deputy president's office sio Rigathi Gachagua, ni ofisi ya deputy president ambayo iko na yeye, iko na wale staff wake karibu watu karibu 1000, na sababu ni ofisi ya presidency.
Okay.
Na unajua vizuri sana katika ile regime ingine Uhuru Kenyatta alikuwa amemnyima naibu wake kila kitu, hata askari haikukuwa, budget yote ilikuwa imetolewa. Hiyo pesa ilifanywa virement. Virement haimaanishi walitumia hiyo pesa, hata mpaka sasa hivi haijatumika.
Okay.
Ni budgeting, katika budgeting kwamba katika office of the deputy president tutahitaji magari fulani tuweke, tutahitaji, unajua sasa ilikuwa tu pesa ambayo iliwekwa kwa budget, haikuwa pesa ambayo ati Gachagua amechukua ikatumika.
Imetumika.
Lakini media nyinyi nanyi mkaandika story kwamba ati hiyo pesa naibu wa rais aliwithdraw akaweka kwa mfuko. La, hiyo pesa ni mpangilio ya serikali ambayo iko kwa budget ya 2023, 2022, 2023.
Okay.
Lakini mtupatie nafasi. Umeona rais ameandikisha wakulima milioni 5 kwa miezi 6 peke yake. Na amesema kwamba mambo ya watu kuingilia makatel, fertilizer, hii mambo ya mbolea ati tunapatia watu alafu watu wanaenda kununua, wanauzia watu na bei kali. Tumesema kwa serikali ya Kenya Kwanza sasa hakuna cartels kwa maneno ya fertilizer.
Okay.
Tumeandikisha wakulima 5 million na tumesema kwamba hao wakulima watapata mbolea yao on a digital platform. Tunataka tujue kama wakulima wetu wamepata mbolea ile ya bei rahisi. Sisi tunafanya kazi, tumehakikisha kwamba tumeleta chakula ya kutosha, tumeagiza chakula ya kutosha ndio turegeshe bei chini.
Okay.
So rais yako na mpangilio yake ya kuhakikisha kwamba bei imerudi chini, lakini kama atakuwa interrupted kila saa, anakuwa interrupted na fujo, anakuwa interrupted na watu ambao wanamtisha, na hao watu hawana haja na bei irudi chini.
Naam. Walikuwa wamewapatia ultimatum, lakini SG ya kwamba shughulikieni angalau haya ya kupanda kwa bei.
Hauwezi kama Raila alikuwa kwa uongozi na Uhuru kwa miaka 4 na hakushughulikia bei ya chakula kurudi chini, anatupataje ultimatum ya siku 14?
Okay.
Hiyo ultimatum ya siku 14 ni siku 14 ya yeye kuenda Bondo, sababu sasa siasa yake imeisha.
Okay.
Wakenya wamegundua kwamba yeye ni muongo, yeye ni muoga. Jana Raila alikuwa kilomita 1 kutoka kwa Serena kwenda State House. Aliambia Wakenya nenda State House. Sasa ilimpataje akaenda Eastleigh? Kilomita 1, angetoka Serena,
Mlikuwa mmemzuia SG, angeendaje?
angetoka Serena, sikia, angetoka Serena aende State House 1 kilometer away.
Okay.
Lakini yeye kwa sababu alikosa bundles, Google Map yake ikampeleka Eastleigh.
Naam.
Sasa Raila, wewe ukienda maandamano kuwa na bundles ndio Google Map ikuonyeshe njia ya kwenda State House.
Okay.
Huyo ni mtu ambaye hana nia ya Wakenya.
Secretary General huyo. Okay.
Alisema ataleta petition jana. Petition gani Raila alikuwa nayo?
Mnasubiri kwa hivyo kuona hii petition.
Wapi hiyo petition?
Okay. Lakini nafikiri iko wazi, wameiweka wazi ya kwamba tunataka baadhi ya haya masuala yashughulikiwe.
Mambo
Secretary General Cleophas Malala kwamba kwanza ya msingi kabisa punguzeni gharama ya maisha, na hata Wakenya walikuwa wanapiga wanasema unga unga unga.
aje? Inafaa ukisema, sikiza kidogo, sikiza kidogo tu.
Naam.
Ukisema punguza gharama ya maisha, Mpaka upeane jinsi ya kupunguza.
Okay.
Sababu hauwezi sema tupunguza. Raila Odinga ndio anauza gas Kenya nzima.
No. Okay.
Yeye ndio 80% stakeholder wa kuuza gas Kenya nzima. Mbona asianze na kupunguza gas yake yenye anauza?
Okay.
Aanze na kusema kutoka leo wa Kenya ile gas yetu ya 13 kgs haitakuwa 3100, itakuwa 1500. Kama unapenda wa Kenya wewe Raila, anza na kupunguza gas ambaye familia yako ndio inauza peke yake Kenya nzima.
Okay.
Kama kwa sababu yule mtu ambaye ana finance Raila ni yule former president. Huyo jamaa yeye ndio anauza maziwa 80% ya maziwa Kenya nzima ni ya Uhuru Kenyatta ambaye ndio kiongozi wa Azimio. Kama yeye anataka kweli kupunguza bei ya vyakula, aanze na kupunguza maziwa ya Brookside itoke 120 per liter irudi 60. Ndio tutajua hawa watu they are genuine about fighting for Kenyans.
Okay.
Lakini kama bado zile bidhaa ambazo wanauza bado ziko juu, basi wanatudanganya, wanatumia Wakenya vibaya. Hao chenye wanataka bado. Ukisikia Raila anasema anataka ati subsidy irudi, ati ile unakumbuka walitumia 8 billion kusubsidize bei ya unga na bado bei ya unga ilikuwa 230 shillings. Wale watu ambao wamekuwa wakifinance Raila ni wale watu ambao walikuwa wanapokea zile pesa za subsidy.
Okay.
According to the Auditor General, walifuja pesa za Kenya, fedha za serikali kutumia kwa vitu zao binafsi. So sisi tunasema kwamba kama serikali hatutatingizwa. Raila umetingiza, ulijaribu kufanya maandamano ukasumbua Moi, Moi akakuweka kwa serikali yake kama Secretary General. Ukaenda ukasumbua Kibaki, Kibaki akakupatia nusu mkeka, nusu mkate. Ukaenda ukasumbua Uhuru Kenyatta akakupatia handshake. Nataka kukuambia Raila Odinga, hakuna handshake. Maandamano utafanya, utakimbia Kenya, lakini sisi we are focused. Rais wetu ako focused kuhakikisha kwamba amehudumia Wakenya bila maneno ya handshake. Kelele utapiga, tumekupatia nafasi. Monday tena unataka kukuja, wewe kuja, lakini hatutaruhusu ukuwe ukifunga biashara za watu wetu kila Monday.
Okay.
Tuko na njia ya kuhakikisha kwamba Raila Odinga amepewa haki yake ya kuandamana, ndio aandamane, lakini asifunge biashara ya Mkenya yoyote. Wakenya wako na loans, inafaa wako wanalipa.
Okay. Asante SG.
Kwenda kufanya biashara, kwenda kufunga biashara za watu na kupiga mawe na kuchoma barabara, hiyo ni tabia ambayo hatutaruhusu kama Wakenya. Na rais wetu ako dhabiti, amekalia kiti, hakuna handshake, hata mfanye nini.
Asante. Okay. Naam. Okay. Aha. Sawa, asante sana Secretary General huyo wa UDA Cleophas Malala. Tutakuwa tunarudi kwake pia, manake nimeona mchakato ambao umekuwa akiufanya kuhakikisha kwamba anaunganisha vyama au inaonekana kwamba ni kwamba tutarudi katika mfumo wa chama kimoja. Nafikiri SG atakuwa anatujulisha baadaye hayo, lakini tuingie kwa daktari hapa. Daktari, karibu, karibu sana asubuhi ya leo Dr.
Yes.
Kasipul, na nafikiri umesikia yale ambao SG amezungumza hapa, Cleophas Malala. Na kusikia unacheka hapo.
Nacheka tu, unajua SG saa zingine ananifurahisha sana.
Ehe. Ehe.
Wakati anaponena haya maneno nafurahia sana kwa sababu kuna vitu ambazo ni fact na lazima pia tumsupport kwa hiyo.
Aha.
Ningependa kusema jambo moja. Hii nchi kila Mkenya ana haki ya kuandamana. Na maandamano mzuri ni ile ya kutoka ya amani, watu waende kwa street, waitishe haki yao kwa amani. Lakini ile ambayo tuliona jana, na nilisema previously hata ukifuatilia kwa mitandao za kijamii, ya kwamba wale watu ambao walitoka jana walikuwa ni hired goons. Watu ambao wamechukuliwa, wengine wamelipwa, wamefadhiliwa ili waende kwa street. Unapotazama vizuri sana kwa street pale, uliona wale watu hawakuwa ni watu wa kawaida. Watu wanapiga polisi mawe mpaka polisi anaruka fence. They are highly trained. Now, mimi ningependa kusema hivi. Raila Amolo Odinga, mimi ni Mjaluo kutoka Ujaluoni. Anafanya jamii ya Kiluo tunakuwa isolated. Saa hii inafika kiwango ambapo ukijiintroduce kwa jina Kevin Onyango Odhiambo aka Dr. Kasipul, unaangaliwa na macho mengine, kwa sababu imekuwa ni kama kwamba sisi tuko kwa kikapu yake. Umeona Homa Bay County ambao mimi natoka, jana kulikuwa na furugu kubwa sana. Kisumu kulikuwa na furugu kubwa sana. Tukiuliza tatizo ambayo inafanya tunaenda kwa street, hatuambiwi ni kwa nini. Tukiambiwa kwenda kwa street kwetu ni unga, unga inaingilia na wapi na street. So mimi naomba Raila Amolo Odinga, wewe ni baba yetu wa kisiasa, tunakupenda, tunakuheshimu, tunakuadoa, but don't let us be isolated by other tribes.
Okay.
Yes.
Okay. SG, ni ishara tosha kwamba wale wengi ambao walikuwa wamejitokeza ni kwamba katika side nyingine hakuna kazi na serikali ya Kenya Kwanza Mko na jukumu la kuhakikisha kwamba hawa watu wanapata kazi. Maanake ni jambo la kusikitisha kuona kwamba on a weekday, on a Monday, vijana wengi wamejitokeza kuingia barabarani. Kuna plan ya kuona kwamba hawa vijana wanapewa kazi, SG?
Kwanza kabisa nitagusia masuala ya kazi nikimalizia, lakini kwanza hakuna vijana walijitokeza jana.
Okay.
Tuambiane ukweli.
Okay.
Raila alisema atafanya maandamano Kenya nzima. Ni kaunti 2 ama 3 zilifanya maandamano. Out of 47 counties. Hakuna kaunti ilijihusisha kwa maandamano. Ukienda kule Taita Taveta hakuwa na maandamano. Ukienda Tana River hakuwa na maandamano. Ukienda Marsabit hakuwa na maandamano. Ukienda Busia hakuwa na maandamano. Ni Raila tu na watu wachache wake ambao walijikusanya mahali pamoja. Na uliona vile walikuwa pale Serena, walikuwa karibu watu 100, watu 200. Alafu wakasema wanataka kwenda State House, wakashindwa, wakakata kona, wakajitafuta njia ya kufika katika informal sector, informal settlement pale Mathare na Eastleigh kule ndani. Mahali ambapo naturally hata saa hii ukienda utapata watu. Ukienda Eastleigh saa hii utapata watu. Hata mimi nikienda Mathare saa hii, bora niende na magari na niende na muziki inaimba TV Mtiala, nitapata watu.
Okay.
So yeye alijiingiza kwa watu, watu hawakuenda penye alikuwa. Tungependa kuambia Raila, ukitaka tujue kwamba wewe uko na watu, fanya vile mwenzako wa South Africa alifanya. Mwenzako wa South Africa alivalisha watu 10,000 t-shirts za red. Wamama wanaimba, wanaongea polepole, wanaimba polepole wakitembea, peaceful demo, hawakuharibu kitu cha mtu. Hata walikuwa na wako na uhusiano mwema na polisi. Polisi wanawaambia okay, ndio hii. Wakifika mahali hata polisi wanawapatia maji, wanaendelea kuimba. Lakini Raila alikuwa ni survivor. Raila is a political survivor.
Okay.
Anajificha kwa hoteli kidogo, alafu anatoka, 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 anahepa, anaona State House iko tu mkono wake wa kulia, lakini anaenda left. Hataki kwenda State House. Anaingia mahali ambapo kuko na watu tayari.
Kwa hivyo si kwamba alikuwa amezuiwa na polisi kwenda
Huyo ni muoga, ni mtu ambaye ajitambui, aelewi anataka nini kwa maisha.
Okay. No.
Raila alijipeleka penye watu walikuwa. Watu hawakuenda penye Raila alikuwa. Tuambiane ukweli. Ali hata Mathare saa hii wewe Solomon, tukitoka na wewe hapa, twende tuhamasishe watu maneno ya Radio Maisha. Utapata watu wamejaa. Sasa Raila anafika Gikomba pale hivi, anaona watu wamejaa, anasema ako na watu. Hakuna. Those were curious onlookers.
Okay.
Kwa sababu unajua, acha nikwambie mtu wangu, acha nikwambie sasa hivi ukiona nyani inaingia kwa hii station, kila mtu anatoka kuangalia hii nyani, hii nyani inafanya nini hapa?
Hawakuwa waandamanaji. Naam.
Sasa Raila, watu walikuja kutazama huyu mtu, huyu ndio ule mtu wa maandamano, huyu ndio ule mtu wa fujo.
Okay.
Wale watu uliona na Raila kule walikuwa watu ambao walikuwa nyumbani zao. Raila aliharibu biashara za watu.
Okay.
Mwisho, vijana inafaa waambiwe, na inafaa vijana, mimi kama kiongozi ambaye ni kijana, lazima niambie vijana wenzangu ukweli kwamba serikali haiwezi kufanyia kila kitu.
No. Okay.
Ni lazima pia wewe kama kijana ujitume, uende utafute kazi mwenyewe. Mambo ya kusema kwamba unangoja serikali kupatie kila kitu, unapoteza wakati, kwa sababu maisha yako itaisha, kwa sababu serikali zote hata ya Amerika haitatui shida za kila mtu.
Okay.
Vijana, serikali ikipeana program kama program ya housing ambayo president ameanzisha kwamba anaenda kuunda anaenda kutengeneza karibu households karibu 2 million per year. Tunataka vijana, tunahitaji fundi, tunahitaji seremala, tunahitaji wale watu plumbers. Vijana wajitolee, waende wajifunze hizo vitu katika TVET colleges zetu. Kujifunza mambo ya plumbing karibu 6 months peke yake. So ni lazima ujitume, na uhitaji kuwa form 4 ama umemaliza shule ndio ujifunze mambo ya plumbing. Unahitaji tu kuenda katika polytechnic yoyote ya TVET ambayo serikali imeshaweka pesa huko ikutrain. Serikali yenyewe iko na housing project ambayo inaleta ajira. Uende utafute kazi, uanze kulisha familia yako. Uache kungoja kwamba ati lazima serikali ikupatie pesa kwa mkono. Hakuna siku serikali itapeana pesa kwa mkono. Jambo la pili, ni lazima vijana wajue kwamba hata ukianza biashara ni lazima ujinyime. Vijana wameingia kwa miadarati, wameingia kwa maneno ya kununua miadarati kila uchao. Wewe unasema kwamba hauna pesa, unatoa wapi pesa ya kubet kila siku? Unasema hauna pesa, unatoa wapi pesa ya kununua miraa na nini kila siku na mogoka kila siku?
Na Muguka.
Kwa sababu hiyo ni pesa. Pesa ni pesa, sababu upewi hiyo mogoka bure. Sasa vijana wajitume, waende wafanye kazi. Juzi umeona tumezindua Hustlers Fund. Lakini jambo la kwanza hawa jamaa wamefanya, wameambia vijana Hiyo pesa kuleni, ni pesa yenu ya bure.
Manake shilingi SG shilingi 800 utaanzisha biashara gani?
Kwa nini unaanza biashara yoyote na pesa ambayo umepewa? Unaanza biashara na hiyo 800, unatoka kwa 800 unaenda kwa 2000.
Biashara gani na 800 bob SG?
Wewe, mimi nauliza swali moja wewe. Leo hii ukinunua maji crate moja, useme unaenda kuuza maji kwa barabara, maji crate moja ni 400 and something.
Naam.
Ukinunua crate mbili ni hiyo ni 800. Ukienda kusimama kwa jam uuze hiyo maji utapata 1300. Ulipe deni tena polepole hivyo, polepole maisha mpaka kuanzie chini. Hakuna siku, wacha nikwambie wewe, utaamuka Solomon ati ulilala na shilingi 100 unaamuka na shilingi milioni 1. Itatoka wapi? Mpaka ujenge pesa yako. Umesikia mwenzangu hapa amesema sio, vile nimeingia akasema Malala huyu hako na sijui nini, hako na pesa. Hapana. Nilipigania, nilihakikisha kwamba mimi nimeanza kufanya kazi katika umri wa miaka 18. Nimefanya bidii. Vijana ambayo mnaniona saa hii, msione nimefika tu hapo.
Ndo ukajenga ile nyumba eh?
Exactly, ni bidii inafanywa, ni watu ambao wanaamka asubuhi.
Naam.
Mimi nalala saa 7 usiku, by saa 11, saa 12 nimeamka, niko town.
Okay.
Nimekuwa saa hii ni saa 3, lakini nimeshaamka, nimefanya shughuli yangu ya siku, nimekuwa na mikutano 2 3. Nikitoka hapa niko na mikutano, najikaza kama kijana. Nahimiza vijana wa Kenya, msitumike kwa maandamano. Ile nguvu ambayo mlitumia jana, wale vijana wa ODM kulinga mawe na kuchoma barabara, tumieni hiyo nguvu kuenda kulima mashamba, kupanda, bei ya unga itashuka chini.
Okay.
Kama mtenda kupanda na kulima shamba zenyu, bei ya unga itarudi chini. Lakini kulinga mawe, hata ulinge mawe kiasi gani, hakuna bei ya unga itashuka chini kwa kulinga mawe.
Watu walikuwa wanasema kwamba kulikuwa na ahadi ambayo ilitolewa na tulikuwa tunasema kwamba serikali hii SG si serikali ya kuwapatia watu vyeo, lakini tutazamia kwa labda katika ile orodha ya makas tutaona majina kina Dr. Kasipul, lakini ni political rejects tena wamerudishwa katika hizi nafasi. Sasa hii serikali ambayo ilikuwa inasema kwamba si ya kuundia watu vyeo, kutoka CAS 29 SG tumefikia watu 52. Hii ni pesa ambayo itatoka kwa mlipa ushuru SG. Mnatuambia nini?
Inafaa tena nyinyi media muambie wa Kenya ukweli kwamba CAS ya sasa hivi ni tofauti na ile CAS ambayo ilikuwa ya Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta alikuwa ameunda ofisi ya CAS ambayo haikuwa kwa sheria yoyote, ambayo haikuwa kwa Public Service Commission schedule. Lakini hii CAS ambayo imeundwa sasa hivi, utafiti ulifanywa na hiyo utafiti ikapeanwa kwa wananchi wapeane maoni yao through public participation. Wakafanya public participation, wananchi wenyewe wa Kenya wakasema nyewe hii nafasi inafaa iwe. Public Service Commission ikaunda kwamba watu wa apply hiyo kazi. Wakenya waka apply hiyo kazi, wamefanya interviews. Hizo interviews zimepelekwa kwenye rais. Rais akaona kwamba, na hata Public Service Commission ikasema kwamba hawa CAS wanaitwa Cabinet Administrative Secretary. So Cabinet Administrative Secretary, rais ameweka kwa kila state department kuna Cabinet Administrative Secretary mmoja. Tuko na state departments ngapi? Karibu 50. So itakuwa ni hawezi sema kwamba wewe ni accountant wa shule tatu ama wewe ni accountant wa kampuni tatu. An administrative secretary is supposed to be an administrative secretary wa state department moja. So ujue kwamba kazi ambazo wamepeana 50 ni kazi sawia na state departments 50 ambazo tuko nazo. So kama wewe ni cabinet administrative secretary wa transport, wewe masuala yako ni kuangalia maneno ya transport. Hauwezi fanya transport, ufanye health, ufanye, hapana. So hii ni na mshahara ambayo wanapata sio ati ni pesa mingi sana, ni 0.0075% of the wage bill. Sasa hiyo ni pesa kidogo, ni asilimia kidogo sana, lakini watu wanataka kuweka kwa vichwa zao kwamba ati kuna pesa mingi sana inafuja. Pesa ambazo Wakenya nafaa kuwa wanauliza ni ile 15 billion Kenya shillings ambayo Raila na Uhuru walitoa kwa serikali kwa madakika 26, iko wapi?
Okay.
Hiyo ndio pesa ambayo Wakenya nafaa kuwa wanauliza. Pesa ambayo wametumia kwa subsidy 34 billion Kenya shillings kusema wanaleta subsidy ya unga, wanaleta subsidy ya fuel.
Naam.
Hiyo ndio pesa inafaa tuulize Uhuru na Raila. Mnasema maneno ya taxation kwamba ati taxes tu, wanalipisha mama mboga na mama. Sisi tumesema na rais wetu amesema kwamba ataanza kulipisha kila bwenyenye, na hii ndio maana hii fujo imeanza.
Okay.
Unaona kwamba kuna watu ambao kuna mashamba Kenya nzima hii. Tukasema kwamba tunataka tulete maneno ya shamba na tuone wale watu wako na idle land, tuanze kuweka ushuru kwa hizo idle land, idle. Ile mtu ako na shamba karibu eka 50, ngoja kidogo, enda pole pole.
Na okay. Naam. Naam.
Unataka kuniharakisha nikianza kusema mambo ya ukweli.
Okay.
Mtu ako na shamba karibu eka 50, mtu mmoja 50,000 acres.
Okay.
50,000 shamba haifanyi chochote, na iko Mkenya hapa hajapanda, hana hata eka moja ya kupanda mahindi. Sisi tunasema tunataka kwamba tunaweka ushuru katika hizo shamba kubwa kubwa, ndio wa offload hizo mashamba kwa wananchi wa kawaida, wananchi waanze kupanda. Tuna ukosefu wa chakula kwa sababu mabwenyenye wa hii Kenya wamechukua mashamba peke yao. Hatuna mahali pa kupanda mboga, hatuna mahali pa kupanda vyakula. Hao mabwenyenye wanajijua, waregeshe mashamba kwa wananchi, wakulima wa chini, tupatie wananchi waanze kupanda chakula.
Okay.
Bei ya chakula itarudi chini. So tunaambia Raila Odinga, tunaambia Uhuru Kenyatta, tunaambia wale ambao wanafanya maandamano kwamba kama mko genuine, patieni vijana wenyu hizo mashamba ambazo mko nazo. Waende walime, wafanye ukulima.
Okay.
That is how you are going to empower the people of Kenya. Sio kufanya tu maandamano na kutaka kuregesha rais wetu chini, ili hali amejitolea kufanya kazi.
Sawa SG, tutarudi kwako tuzungumzie future ya chama cha UDA na mikakati naam, tunamalizia na mikakati ambayo umekuwa ukiweka hivi karibuni, lakini angalau nimsikie pia Dr. Kasipul katika haya yote ambayo yanazungumzwa, unahisi ya kwamba kuna natija kwa hizi pointers ambazo Raila Odinga anajaribu kusema na pamoja na viongozi wa Azimio la Umoja One Kenya ya kwamba bei ya vyakula, taxation?
Yes.
Yes. SG amezungumza na amezungumza kwa upande wake, lakini kwako Dr. Kasipul?
Tunakubali ya kwamba hali ya maisha iko juu kwa sasa hivi, hatujakataa hiyo, na ni vile wana approach hiyo issue, kwa sababu Raila Amolo Odinga akienda live on air from Karen na address hizo issues, president atamsikiza. Na president anapomsikiliza na ape president wakati wa kufanya kazi, itafanyika. Mimi jambo ambao ni uchungu na mimi ni ya kwamba the battalion nina lead hii maandamano wote wamepita 70 years. Hakuna hapo kijana ambao ni mdogo kwa hiyo battalion. Ukiangalia Wajackoyah ni mtu ambaye anaingisha 70, ni mtu amechimba makaburi miaka yake yote huko UK, amerudi Kenya. Sasa yeye life yake anangoja miaka 10 atoe mate kwa mdomo na aende. Huwezi kuchukua kijana mdogo ambao ana future unampeleka kwa maandamano. Tunasema hivi, Your Excellency Raila Amolo Odinga, unaweza ita press conference na uongee hiyo maneno ukiwa Karen bila kushurutisha watu kuingia kwa street na kusimamisha kazi za watu. Tunakuomba kwa heshima na taadhima ni ya kwamba peana nafasi kazi ifanyike. Alafu kitu ni tunataka kumalizia ni kusema hivi ni ya kwamba vijana msikubali kutumika. Ni uchungu sana vile niliona jana vijana pale Jacaranda, kuna kijana ambaye alipigwa vibaya sana mpaka mkono ikavunjika, na ni kwa sababu aliengage na polisi. Mimi Kasipul leo hii siwezi kanyaga pale panaitwa Jacaranda kwa sababu nimewekewa wanted mbaya sana. Ni kwa sababu wamepewa kasumba ya kwamba unapoongea ukweli unajaribu kupinga Raila. Kuna crusade ambayo ilisimamishwa ya mtumishi wa Mungu Jacaranda, ambapo aliambiwa aombe msamaha Raila Amolo Odinga akiwa kwa platform. Inamaanisha tumechukua, tumeingisha kasumba na siasa kwa vijana wetu na tumebadilisha mfumo ambapo ya kwamba kila kitu ni kwenda kwa street. So mimi niko hapa kusema tu hivi, nina advocate for peace. Vijana mkuwe kwa amani, usivunje mwenzako, usipige mwenzako. The future iko na vijana, na future ni yetu sisi vijana.
Okay.
Yes.
Amani ndo kila kitu.
Amani ndio kila kitu.
SG, tukimalizia, kuna mpango, rumors has it ya kwamba tunataka kurudi katika single party state, na the guy to implement this is none other than Secretary General Cleophas Malala mwenyewe. He's in the studio. Tuambie SG, ndo mpango huu?
Hapana, sisi tumetoa tu. Unajua kila political party, aim ya political party ni kujiimarisha.
Naam.
Na vile mimi nilipewa nyadhifa ya kuwa Secretary General, nilisema kwamba kazi yangu ni kuimarisha UDA.
Okay.
Na mimi ni kama tu team ya Manchester. Ukitaka kupata Manchester ikuwe na nguvu, ni lazima tuende tuanze kutafuta players. Tuna scout for talent, tuna scout, tunaleta kwa chama yetu. Lakini nikichukua player kutoka Southampton, haimaanishi kwamba nimefunga Southampton. Southampton inaweza endelea, lakini mabao watapokea.
No.
So mimi nimesema tu kwamba mimi ninaleta watu katika UDA. Na wale watu ambao wangependa kuvunja vyama zao wakuja wajiunge, wanafanya kwa hiari yao. Na tunasema wale ambao hajashurutisha mtu yote.
Hamjashurutisha kufanya. Okay, okay.
Na wale ambao hawapendi hiyo formula, kama kwa mfano chama changu cha ANC na chama cha Ford Kenya wamesema kwamba hao hawangependa kuvunja vyama zao. Tumeheshimu, tumesema kwamba sisi tunaheshimu kwamba Ford Kenya na ANC wabaki vile walivyo, lakini tuendelee kufanya kazi pamoja. So hatushurutishi mtu yote, sisi tunaifanya kwa njia ya hiari, njia ya kupersuade wengine na kuwaomba kwamba wajiunge na sisi. Tunataka tuwe chama cha nguvu, chama ambacho kiko na maadili mazuri. Sio tu kiko na watu peke yake, lakini kiko na maadili, kiko na ile nia ya kubadilisha maisha ya watu.
Okay.
That is what I'm working for. Hatushurutishi chama chochote kuvunja. Sisi katika muungano wa Kenya Kwanza tulikuwa vyama 14. Sasa hivi vyama 7 zimeshikana, zimesema kwamba tuko tayari, tunaingia kwa UDA. Tumebaki na vyama 7 zingine. Pole pole tutaongelesha na niko na uhakika strong, alafu tuache vyama vingine.
Muunde chama kimoja
Tuko na vyama karibu 100 ziko kule nje, so bado kutakuwa na bado uhuru ya vyama zingine, ODM, ingine inaitwa nini ile ambolea inaitwa nini, nimesahau jina yake hiyo, na zingine ziwe ziendelee kukua.
Okay. Ehe. Okay. Naam.
Hatulazimishi mtu yoyote, hatushurutishi mtu yoyote kuingia katika chama cha UDA.
Okay.
Tunaomba kwa hiari, na ukitaka kurejista kwa UDA unaenda www.uda.ke, unajiandikisha, unakuwa member wa chama tawala, chama cha UDA.
Tukimalizia nafikiri nitapatia dakika moja Dr. Kasipul, kwa Wakenya ambao wanakusikiliza asubuhi ya leo utawaambiaje tukimalizia?
Wakenya naweza waambia kama wewe ni Mkristo enda kanisani, omba Mungu. Kama wewe ni Muislamu, piga sala, heshimu serikali yako. Na nikimalizia nataka tu kusema jambo moja hivi, ni ya kwamba tuishi kwa amani, tuishi kwa upendo. And the future is UDA. Nimeona niko na SecGen na unajua kujua niligombea urais. I'm a presidential candidate aspirant.
Okay. Ehe.
Sasa nataka nimwambie leo hii live on air ya kwamba mi napenda sera za UDA na mtambua sana kama SecGen, apange press conference aniite anikaribishe kwa chama.
Okay.
Ana ningekuwa na kofia ningekuvalisha saa hiyo. Asante sana.
SG, tukimalizia kwa dakika moja, Wakenya ambao wanakusikiliza asubuhi ya leo utawaambiaje?
Naam. Mimi naambia Wakenya kwamba wajitokeze. Tunajua kwamba gharama ya maisha iko juu. Tunajua kwamba tunapitia ugumu wa maisha, lakini ningependa kuwahimiza tu kwamba ugumu huu iko dunia nzima. Wajikaze, tusaidie serikali. Serikali hizi tutatulia shida zote. Tusaidie serikali kuhakikisha kwamba tumejitoa katika hili dimbwi la shida ambalo tuko ndani sasa hivi. Mjikaze, muamke asubuhi mwende mfanye kazi. Muamke asubuhi mpeleke watoto shuleni. Serikali iko na mpangilio yake. Ukitaka kufaidika kwa serikali, usipige hiyo serikali vita. Ukitaka kufaidika kwa program za serikali, songea karibu na serikali. Serikali itakufaidi. Lakini kama utakuwa unaipiga vita, ukiona county commissioner unampiga mawe, ukiona hata kuhudumia aje, na ilhali wewe inafaa usaidiwe. So ningependa kuhimiza Wakenya tukuwe na utangamano.
Okay.
Watu wakuje pamoja.
Naam.
Tuishi kama mandugu na madada kwa Kenya yetu.
Okay. Asante.
Tuache fujo, tuache maandamano. Maandamano haisaidii mtu yoyote. Maandamano inasaidia Raila peke yake. Yeye, Winnie Odinga, Ida Odinga, Oburu Odinga na wa Odinga wote peke yao.
Okay.
Lakini haisaidii Mkenya wa kawaida. Raila anatafuta handshake. Tafadhali ignore maneno ya Raila na mjue kwamba sisi tumesema hakuna handshake. Hata mrushe mawe kiasi gani, hakuna handshake. This time round mumepata wale watu ambao wanaelewa Kenya inakaa aje. Hatutarudi kwa ile msimu wa handshake tena. Raila, this is the last time you're doing politics in Kenya.
Okay. Asante sana. Ni Secretary General huyo wa chama cha UDA Cleophas Malala. Asante sana kwa kuweza kuwa nasi ndani ya studio zetu. Asante sana pia Dr. Kasipul kwa kuweza kuwa nasi ndani ya studio zetu. Hilo limekuwa ni Bunge la Maisha.